Ilikuwa baada ya Ruto kuchukua kiti, badala ya kuonya hata hao watu aambie labda ilikuwa siasa, akatuma watu waende auwe vijana wetu. Mheshimiwa, maovu ambaye serikali ya Ruto amefanya Kipsigis land ni ya hali ya juu. Ametufanyia vitu ambayo hata shetani anaogopa kufanya. Ukihesabu makaburi ya Wakipsigis wenye wako chini ya kaburi saa hii, wenye anakula na udongo, ni wengi kuliko maendeleo ambayo anatuletea. Na wengine anatuambia ati tuseme ni mtu wetu, mtu wetu, na anatuua. Anasema anataka tuimbie kama anaendelea kutuua. William Ruto ni adui ya jamii ya Wakipsigis. Kiongozi wetu, tumekuja mbele yako na tunakuhesabu kama kiongozi. Wewe Mungu mwenye alikuumba ni yule yule alituumba. Labda zamani tulikuwa naambiwa ati mtu ambaye si Mkalenjin ni adui. Lakini wacha hiyo ipite. Saa hii tumepokea Mungu ambaye alituumba sisi wote, na alikuwa na sababu. Akaweka Mkikuyu Kenya, akaweka Mjaluo, Mluhya, na sisi wote ni viumbe vyake. Ni vyema tujiite sisi wote ni mandugu na madada. Simama na sisi. Unajua in mashamba, kuna shamba ya Samburet, kuna maneno yenye iko hapo. Kuna siku tena hii Brown alisanya viongozi wengine akaambia sijui atapea 1 billion. Na hiyo 1 billion Bomet na Kericho atagawa. Na hiyo ikatangazwa hivyo na ikaingia nyasi. Kidogo tena akasema hii Brown ati Wakipsigis wanunue 15%. Kuna watu ambao aliwekesha pesa kwa hiyo 15% na hakuna kitu ambayo inaendelea saa hii. Watu aliuza vitu vyao na hiyo pesa hakuna, hata watu hakuli dividend, na watu ameweka pesa kwa hiyo Brown hiyo. Mheshimiwa, saa zingine wengine anasema hii mtu ni yetu, eti serikali ni yetu. Kazi ya polisi, sijui watu wanauza mashamba. Wakipsigis waliuza mashamba. Ati ukitaka kuwa polisi, mtoto wako akuwe polisi, uza shamba. Ukitaka, hata kuna ofisi zingine nasikia kuna maneno mengine inaendelea huko Kericho ya Sinendet huko. Hata ukitaka kazi lazima upeane sijui vitu zingine hapo. Vitu ya mashetani kabisa. Mheshimiwa, ni vyema usimame na sisi na tunasimama na wewe kabisa. Hata mimi sikuunga Ruto mimi. Si mnanijua? Nilikuwa hata kwa Raila. Sikutaka huyu mtu kabisa tangu zamani. Kuna vile niliona nikaona hii si kiongozi mzuri. Wakati yeye alikuwa anatembea hapa, alikuwa anatembea Kalenjin land hapa. Sasa kama Mesia, wakati alikuwa anatembea Bethlehem, nilikuwa naona tu ni kama, sijui nasema namna gani. Mtu anaua akilia kabisa. Mtu ananyang'anya mtu shamba kabisa, na yeye si maskini. Ako na pesa, na ananyang'anya mtu mwenye hana chochote. Akakuja akapea ahadi watu wetu wa Mau. Hakuna kitu ambaye ilifanyika huku pale. Kiongozi wetu, simama na sisi. Hao watu wenye amesema atasimama kwa labda MCAs, MPs, hawa utasimama naye, utakuwa unaita hawa, unaongea na hawa. Tutashikilia hawa huko mashinani. Tuone. Kwa sababu chama cha UDA hakuna haki. Tayari ametangaza, sijui huyu gavana Cheruiyot ati ni four term. Na mwenye anasema ni huyu, inasemekana ni Savrano. Savrano ni ati four term. Four term. Bure kabisa. Sasa tuko na hayo aspirants hapa. Wacha tu nimalizie hapo.
Asante sana Lawi. Your Excellency. Mtu wa Kipkelion, ngoro chitab Kipkelion? Labatun chitab Kipkelion ichou. Anapokuja Your Excellency, ukiona mwanaume kama Lawi anasikia uchungu, ni ukweli Wakipsigis tumepitia mengi na tutaendelea kukueleza.
Yes. Our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, aspirants and my fellow Kenyans, good evening.
Good evening once more. Yes, I'm saying so because I'm not sure of time, because I don't have that gadget as at now. So mtaniwia radhi hapo. Ya kwanza kabisa ni kushukuru His Excellency kwa kutukaribisha katika eneo hili la Wamunyoro. Sikuwa nadhani kwamba itafika siku nikanyage sehemu kama hii. Nashukuru kwa hilo. Si tumpigie makofi. Ametukaribisha, hajatukaribisha? Twasema asante kwa hilo. Mimi natoka Kamasian, mahali ambapo Majority Leader wa Kericho County, Honorable Safaricom, anafanya kazi kama MCA wetu huko. Huyu Safaricom tunamfahamu kwa kuwa huyu His Excellency aliweza kuhakikisha kwamba kiongozi ambaye anachaguliwa ni yeye, na tunaona mambo ambavyo anaifanya huko ni mambo ambavyo tunaitaka. Tunashukuru His Excellency kwa hiyo. Jambo la pili ni kuhusu, kulikuwa na migogoro kule Kericho County kati ya governor na deputy governor. Kiongozi wetu tena aliweza kuingilia na akaweza kutatua mgogoro huo. Tunashukuru kwa hilo His Excellency. Si tumpige makofi. Alitusaidia, hakutusaidia? Alitusaidia. Sasa hivi tungekuwa na shida katika Kericho County, lakini kwa juhudi zake alitusaidia. Jambo la tatu, His Excellency, umetusaidia tena kutupanua akili. Hiyo siku moja ambayo ulipita ukielekea Kisii kule Kisii, hiyo ndio siku sasa William Ruto alijua kwamba kuna kaunti inayoitwa Kericho. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli? Tunakumbuka kule Bomet akilia kwamba ati tunamnyanyasa na ni mtu wetu. Ni mtu wetu wapi? Ni mtu wetu wapi huyo mtu anatunyanyasa? Kulingana na uchunguzi wangu nimeona ametembelea kaunti za Nyanza mara 11, Bomet mara moja, Kericho mara moja, na tunasema ni mtu wetu. Nataka mtu kama huyo akwenda asiende? Aende kabisa. Riggy G, tunataka tukuambie tuko na wewe bumper to bumper mpaka mwisho. Tuko DCP ama tuko DCP? Hebu tuseme one term. Harambee! Harambee! Asante sana, natoka Kamasian. Naitwa Abraham Kiprotich. Riggy G, tutaongea siku nyingine. Ukikuja huko unitafute.
Anatoka Kipkelion. Mtu wa Nakuru. Nakuru, haraka sana.
Asante, Senator. Kwanza, our president, our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. Watu wetu wote wale wamekuja hapa, nataka niwasalimie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Tuko kwa Riggy G ama tuko? Mnasikiaje leo? Tulitoka saa ngapi huko kweli? Si ndio? Tuko kwa Papa. Kwa majina, mi naitwa Mheshimiwa Solomon Kibichiy Arap Chebon. Mimi ni aspirant MP wa kipekee kutoka Kalenjin huko Nakuru. Na mi nasimama Rongai. Rongai constituency inakuja na DCP. Raundi hii, Riggy G, nakuhakikishia, Chebor, wewe ulimlete Rongai. Na ni wewe tu, kama sio wewe, Chebor Mamba angekuwa. Niko na uhakika tutalete. Bas, kwa niaba ya watu wa Nakuru, nataka niseme jamii yetu ya Wakalenjin huko Nakuru wamenituma. Tumekuja hapa ili tuwasilishe mambo yetu kwa kiongozi wetu wa taifa, Rigathi Gachagua. Moja, ni upande wa ardhi. Tuko na shida na title deeds za watu wetu wa Panita na upande ile ya Mauche. Watu hawajapata title deeds. Vile vile tuko na shida na maji. Hii serikali ya Kasongo imekula pesa zote. Imagine Itare Dam Kutoka huko Kuresoi North, South. Upande hii tena Solai. Hakuna maji tumepata. Riggy G, hawa watu, they are too much corrupt. In fact, I want to say, in the history of Kenya, of all the presidents we have had, President William Ruto is the worst president we have ever have in the country of Kenya. Si ni kweli? Hata sisi Wakale wenyewe tunasikia uchungu sana. Hata tunakumbuka wakati wa Moi. Hata Moi angekuja nyumbani Kabarak, tunapata kitu kidogo. Lakini huyu amehama kutoka Sugoi, ako huko Migori. Alihama. Hayuko hata Rift Valley. Tangu ashike usukani, hakuna kitu. So, Nakuru sisi tunasema kama Wakalenjin, tuko na hiyo shida. Vile vile upande wa usalama. Usalama, tuko na shida ya usalama. Sudi, Oscar Sudi na Susan Kihika anajaribu kuleta kutatanisha amani ya Nakuru. Na tunataka tukemee Oscar Sudi. Anatoka Eldoret, anakuja kutuletea shida Nakuru. Kwa nini? Jamii yetu wanakaa vyema, wanakaa na amani, lakini mnakuja vuruga sisi hapo na empowerment, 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 ile haina shida, ile inaleta fujo bure kabisa. Tunaiba fagia, fagia wote, na iko siku itafika. Ya tatu ni corruption katika county. Tangu Lee Kinyanjui governor atoke kwa hiyo uongozi wa Nakuru, hakuna maendeleo inaendelea pale. Watu wanakula pesa left and right. Hatuna barabara, maji, tuko na shida mingi upande wa ajira ya kazi. Watu wetu wa Kalenjin, nafikiri tumebaguliwa sana. Tuko na nafasi karibu mbili ama tatu, si ndio? Na mimi nasema hiyo ubaguzi, tukishika serikali na DCP, iko haki. Riggy G is a truthful man. We believe you 100%, Riggy G. Okoa hii nchi, Riggy G. Tunaomba hiyo. Sasa nataka nimalizie hapo kwa sababu tuko na viongozi wengi. Naomba tu tuuze chama chetu cha DCP bila uoga. Ukitembea, weka kofia yako, weka suti yako ya green. Uza chama, usiogope chochote. Na tuuze Rift Valley mzima. Tunataka tusumbue, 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 tusumbue. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Auon kaotulian anan kaoshoror? Achunda kobe lunch koron, sitanyokemwa, kitesta, ochobotin, so to otinye ng'alek? Otinye ng'alek? Chang tabushek anan machang? Mi tabu Mau anan mami? Mi barabarok South Rift anan mami? Atebena kiy, Kipsigisiek ii. Koter chubisioni nyokechubech biik cheyobu oldo age ele mo emenyon. Mi kit nekoiwech bichu? Mi? Kit nongen nekoyai Arap Ruto ko koib mbarenikyok. Koib anan moib? Auo matomwoe. Koib anan moib? Koro chitab Sotik. Pole pole, sikeit Ang'ata, chitab Sotik. Ako makere kina mama, kondo ano chepyosok? Haya, sawa.
Okay. Bwana Senatorial, asante. Your Excellency, the Second Deputy President of Kenya, asante sana. Asante sana kwa vile tulifika hapa ukatualika vizuri. Tumepata chai, tumepata nyama, tumepata mahindi, tumekula, tumeshiba. Asante. Ya kwanza, vile sisi tulianza jana usiku saa 2. Ndio tukafika hapa around saa 3 ya asubuhi. Na hawa watu, president anatoka kwetu. Hapa si ni opposition? Na kulingana na barabara, hiyo ni ukweli. Ile barabara yenye tulipitia ni ya opposition au ni ya serikali? Ile yenye tulianzia nyumbani hadi Nairobi, si hiyo ni ya opposition? Hiyo ni ukweli, tuko opposition kimaendeleo. Sisi tuko opposition kimaendeleo. And we want to say without fear, this time round, tunaenda pahali penye kuko na agenda, kuna haki na hakuna maneno ya udhalimu. Bwana Deputy President, there is something I agreed with you during the campaign with the President Ruto. Ulisema ya kwamba ukishikwa na polisi, polisi wawe na heshima na wewe. Wacha niwaulize, polisi akikushika, bado hiyo heshima iko?
Iko? Bwana Deputy President, ulikuwa umesema ya kwamba haiwezekani pombe na chief wakae kwa kijiji kimoja. Ulimaliza ukiwa Deputy President. Vile ulitoka, pombe ikarudi. Imerudi au bado? Bado mnataka pombe iendelee? Ha? La tatu, there is a problem in our country, starting from corruption. Hii maneno yote isipokuwa tu maneno ya corruption, na tunakushukuru, juzi uliongelea juu ya maneno ya Safaricom. Nimeona ni kama wameikomesha. Kuna kitu tena wameileta kwa wafanyakazi yenye inaitwa PSSSF. Venye walileta on Saturday, deadline was on Sunday, na hakuna kitu chenye inaendelea. Wafanyakazi wanakatwa pesa, haijulikani pahali penye inaenda. Na tunakushukuru Riggy G kwa sababu ukinguruma tu moja, hiyo maneno inaisha. Kule nyumbani tumepewa empty promises. Kuna barabara yenye inatoka Chebole inaenda inaelekea Emurua Dikirr. Imefanyiwa launching sijui mara ngapi. Saa hii wana change tactics. Hawakuji Chebole, wameisongesha, walienda Siongiroi, saa hii wanaelekea kulaunch the other side of Emurua Dikirr, which is wrong. Let the government tell us the truth. Kama pesa iko au pesa hakuna, au hiyo barabara inatengenezwa au hiyo barabara haitengenezwi. There is something also going on in our country around goonism. That is the country we don't want. Ya kwamba there is state sponsored goons. Hiyo kitu hatutaki. Hata vijana hatutaki hiyo kitu. Tunataka pahali penye tunatembea, tunatembea kwa amani. Jambo lingine, we need fairness kwa IEBC. We need fairness kwa IEBC. Kesho Ol Kalou tunataka tuone ya kwamba, okay, natambua kiongozi mwenye amefika hapa, nadhania ni governor wa hii area. Okay, Maina Kamanda, okay, Maina Kamanda. So tunataka fairness kwa IEBC. Sasa kesho hata mimi niko na imani ya kwamba mwenye atashinda upande wa Ol Kalou ni wa DCP na ashinde kwa haki. Kitu kingine, judicial system has problem. Na tunataka kotini iamue kesi kulingana na haki, not being directed by the government. What happened around your case is not fair. That is not fair. La mwisho, Deputy President, your impeachment hawakutuuliza. In fact, I SMS my MP, nikaambia yeye ya kwamba hiyo maneno sikiza yangu. Don't impeach the deputy president because I am the one who elected him. It is not the MP who elected the deputy president. So you are not involved. So ilikuwa maneno yao na kiboko chao ki motoni. Mwezi wa 4 tutaamua maneno. Okay, la mwisho, nataka nishukuru jamii ya Wakikuyu. Mimi, I'm not buying the issue of tribalism because kuna wakati sikuwa na fees. Nataka mzee mwingine tu asimame athibitishe Arap Towett tonono. Ni mimi nililipiwa fees na Mkikuyu by the name Murage. Ephantus Mundia Murage. Alikuwa director wa ardhi. I hope you know him. Yeah. Okay, ukimpata yeye, namshukuru yeye kabisa. Very soon nitaletea kuku niambie yeye nini? Asante. Yule mzee anathibitisha. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Sasa, kwa hayo mengi, nataka niwashukuru and I want to wish you mercy journeys. I am MC Mr. Metet Cyrus. Thank you.
Asante sana. Ole ini ne chichon, karibu, Doctor, mzee wa Sotik, mzee wa nguvu. Karibu sana. Karibu sana, Mheshimiwa Kamanda.
Yeah, asante sana. Leo niko na furaha kusimama mbele yenu na mbele ya Mungu. Na asante kwa mgeni ambaye amefika. Ingawa tumjui, tutajua yeye leo.
Sisi ni wazee kutoka Sotik. Mimi naishi upande wa Danai. And Mheshimiwa Gachagua, kwanza ule alikuwa hapa, iko kitu mimi nauliza, hata niliuliza siku ingine kwa radio. Iko wakili mwingine alikuja kwa radio. Mimi ndio one of the radio callers ambayo inaitwa Nenyon FM. Mimi ndio na ukisikia, kama unasikia lugha, utasikia Dr. Nectar ni mimi. So niliuliza hiyo wakili, ni criteria gani ilitumiwa kufukuza Gachagua? Ali katiba ilikuwa nasema nini, vice akienda, deputy akienda, hata president anaenda. Ni criteria gani? Pengine mtu atatujibu leo hapa. Hiyo ndio kitu imenisumbua sana. Na ndio ule alikuwa hapa rafiki yangu alijaribu, lakini so tusishike, tufanye hivi. Tusishike watu wamekosana, sisi tu kutafuta Gachagua, tulitafuta. Ni nani alitafuta? Sasa kama walikosana, sisi ndio kiboko ya kutumia kupiga yeye. Hiyo ni kinyume cha sheria kabisa. Kenya tufuate sheria kabisa. Sheria iko. Na nafurahi kwa wazee wawili ambao wametuacha. Walitengeneza sisi katiba. Huyo ni Mheshimiwa Kibaki na Raila. Hawa ndio walifuata. Kwa kusema kweli, kama wale walifuata hawa, najua kwa relays, kwanza mtu anatafuta ile iko na mbio. Alafu ya katikati ni ile regarega. Alafu ya mwisho hapa ndio ile iko na nguvu kabisa. So Kibaki alikuwa na nguvu na Raila. Alafu katikati. So kama wenye walishika nyuma, walifuata nini, Kibaki na Raila, hii nchi tungekuwa na ndege kila mtu. Problem ni shida, mtu anaenda kujitengenezea katiba yake. Hiyo ndio shida tuko naye kwa Kenya hii. Na mimi husikia wewe ukiongea, na wewe unaongea vizuri sana. Nashukuru kabisa vile unaongea kwa radio. Mimi hata leo nimeng'ang'ania nikuje tu nikuone. Ndio nimeng'ang'ania kuja mpaka hapa. Na nafurahi kwa yule stick, wapi huyu mzee, ya, huyu. Huyu ndio alikaribisha wewe. Mimi sikuwa karibu mheshimiwa. Nilikuwa mbali huko Chebunyo. Nafanya biashara yangu. Ilikuwa Monday. I'm remembering very well. Ukakuja Bomet. Huyu ndiye alikaribisha wewe. Na nilipigia huyu simu, hata tunaongea naye simu ni kwa radio, kamwambia pongezi kabisa, ulipokea mheshimiwa wetu. Na ulifanya vizuri. Na unajua ulikuja ghafla. Na kama ungetangaza, watu wangekuwa namna gani huko, ungepata mahali ya kupita. Si ni kweli? Bas, hii ni kitu inaonyesha, hata jameni, sijui hata, wacha mimi ni maneno mingi kukuwa naye. Wacha niseme ile nilikuwa nataka nini. Sasa nimesema asante kwa kukuja Bomet ghafla, lakini ulilakiwa au hukulakiwa? Hiyo kulakiwa inaonyesha nini huko nyuma? Inaonyesha nini nyuma? Tumeumia. Ya, hiyo kulakiwa, mimi si kwako ungenishangaa kwa mimi ningeshida huyu. Bas, sasa shida ingine ni hii. Barabara. Nilisikia uliongea juu ya Chebole. Hata mwenzangu hapa ameongea. Chebole hiyo, hata shetani akinunua gari saa hii, hawezi pita hiyo njia. Wacha niwaambie. Hawezi pita. Unaona? So, lakini saa hii wanajaribu kufanya ukarabati vile pastor alisema. Ya, huko ule aliomba. Saa hii wanajaribu, na wakati William alikuwa, wakati wa mazishi ya Ngong, si alisema hiyo barabara tutaweka class B? Hiyo mchanga ni class B. Na kwani watu wanakiuka kisheria? Sasa, okay, wacha nimalize malize. Wacha niongee juu ya goons. Aibu kwa Murkomen. Aibu sana. Aibu sana. Kusema ati Gachagua na watu wanatafuta goons, wanatafuta, wanaweka tear gas kwa kanisa. Nani iko na nguvu? Goons au serikali? So kwa hivyo kama Gachagua iko na nguvu, tuchague, anaonekana huyu serikali haina nguvu. Naona? Hana nguvu. Kwani kitu gani naweza shida serikali? Mpaka mtu anakuwa na goons kwa nini, kwa kanisa? Niliuliza siku moja, kama Unajua wewe ni mwanaume. Murkomen. Hata nimjua kwa radio. Na mimi siogopi kifo. Nitakufa siku moja na nitazikwa, eh? Na nitawekwa tiles. Mwenye ananifanya hiyo kazi ananifuata. Hata hawezi kaa. Hawezi kaa. Anakufuata haraka sana. So nikamuuliza yeye, kama yeye ni mwanaume, hebu peleka tear gas kwa Catholic. Mimi ni Mkatoliki, mnaona rosari? Mimi ni Mkatoliki. Peleka tear gas kwa rosari tuone kama Murkomen ni mwanaume. Hii ni vitu ya aibu sana. Yaani mtu amesoma, pengine hii degree ni kununua saa ingine. Hapana, iko kwa hii madegree ni kununua, nunua tu kama Nigeria. Sasa goons anaenda si ya serikali. Haki ya Mungu tujiulize. Juzi watu ati huko Kisii, watu wanashika mishale. Serikali iko wapi? Saa hiyo hiyo mtu anafanya hiyo kazi, serikali iko wapi? That's my question. Na president nasikia hii maneno. Mimi siogopi, mimi naitwa Dr. Nectar, naishi Ndanai, Sotik, Kapkelei. Tafuta mimi, loa nyonga mimi. Naenda. Mimi sina shida. Sina shida. Kwani nani hawezi kufa? Haya, wacha tumalize hivi. Wacha tumalize hivi. Ang'ata. Ang'ata. Watu wanauawa kama ng'ombe. Najaribu kabisa kusaidia mwenzangu ule ameongea wa Ang'ata. Wanauawa kama ng'ombe. Kama, sasa si hata ng'ombe, kama paka. Kama paka, sababu ng'ombe huwezi ua. Naona? Sasa, siku ingine, watu, jamii moja walipewa bunduki. Wakaua wale kabila ingine. Saa hiyo, wiki 3. Hata sasa president anasema, "Sitaki, sitaki, sitaki risasi." Wiki 3, hajasikia. Yeye iko exile. Yeye iko nje. Wiki 3, hajasikia. Kuna kabila iko na bunduki, anaua kabila ingine. Siwezi taja hiyo makabila. Hajasikia? Hiyo ni kucheza. Huyu mtu hakutarajia hii kiti. Ilikuwa tu pengine alikuwa anabahatisha. Akapata bahati. Hiyo tu. Bas. Sasa mwisho, mnajua, sitaki nini. Mwisho ni nasema maneno ya Ol Kalou. Oi. Kama anajua ako na nguvu atachaguliwa, yeye amecheza kara. Vile alisema jana, hii fundi tunafanya, tunafanya. Saa ingine tujifunze, tukiwa watu wazima tujifunze kuongea. Kuongea hata ile kitu mtu akisikia amesoma, anasikia ni kweli. Tusiongee vitu kama mtoto. Ati tunajua kucheza hii karata, hii karata. Hiyo kiti ya Raila iliibiwa. Iliibwa. Wacha nikwambie. Hiyo kama haikuibwa, hii watu kutoka Czechoslovakia walikuja wakasema tunataka kusalimia Chebukati. Na nani alikuwa anaongoza mpaka jioni? Siku hiyo kesho asubuhi kura inapigwa. Ni nani alikuwa anaongoza? Ni nani? Si ni Raila? Saa ngapi huyu anakuja kushika? Vitu ingine sijui. Mi, wacha nimalize hii, nitasumbua nyinyi tu bure hapa. Wacha nifanye hivi. Sasa, hiyo maneno Ol Kalou inafanyika. Na nilifurahi ulisema nyinyi mnunue, msitengeneze leo mandazi, mandazi iko. Msiende leo tingatinga, sijui ngazi iko, tunapiga, iko vitu ulisema ninasahau kidogo. Haidhuru, wacha nimalize kwa namna hii, mheshimiwa. Mimi naishi Kapkelei. Wiki hii 19 tuko na harambee ya kanisa ya Catholic. Tutafungua juu. Nini? So, tafadhali kabisa, sababu nimeona, nimekuta wewe, na ni bahati mzuri na nitakuwa na bahati. Kuja kabisa hata ujionee. Kuja tu, hata usitangaze. Wataweza leta magoons tena. Hiyo sasa hii ati sasa ni kujizuia hiyo. Unatafuta goons kujizuia, si uongee na ufanye kazi, na ndio itachagua wewe. Yes. Hey, bwana, nimesumbua. Haya, sasa wacha nimalize hivi. Tafadhali unakaribishwa. Kama kabisa huwezi kuja, tafadhali hata nijue nimekuja kwako. Hata Wakristo wangu watajua nimekuja kwako. Mimi Katoliki, sisi Wakatoliki ni watu wa haki. Hapana kona kona. Bas, asante sana, asanteni sana jameni. Asante kwa kunitafuta. Asante sana. Asanteni sana raia. Asante kabisa. Na vile tumepokelewa, mama ameongea maneno mzuri sana.
Mama, Mungu asaidie. Tumeshiba kabisa. Hata tusipokula ingine tumeshiba. Asante sana, asanteni. Atiriri. Nĩũĩ ndũĩ nĩ ndĩ Mũgĩkũyũ kana ndũĩ? Niĩ. Ĩni. Ndaciarirwo Nyandarua kana ndũĩ? Hey, ngĩthiĩ kũu, ndathire Nyandarua ndĩ miaka 4. Nĩũraigua? Koguo ndĩ mũndũ waku? Wanyu. Nĩwaigua? Koguo ko ndĩrenda kũnjũria maũndũ, ũnjũrie na thimũ nĩgetha twarie gĩgwitũ. Nĩguo?
Kakuyokei boisiek. Harambee! Kole one term koret? Lelen nee Kericho? Lelen nee Bomet? Lelen nee Narok? Ani Nakuru? Harambee! Amache siketar, mi boyot nemi yu, amache kesummarize chebo boisiek sikinakten kebe in kina mama. Mzee. Ak onginwakit. Okole boyondoni omwa tabusiek kwok ko Kipsigisiek. Kokuye, so ngemwa ne chombo gaa, chon tabu ne chombo gaa.
Thank you, Senator. Your Excellency Rigathi Gachagua ambaye tunaona kwa television, na utaniruhusu nisalamie we leo. Na kwa madharau wanasema ati ulikuwa DO, yes. Kwani kuwa DO uliua mtu? Si ulizaliwa kwako na mama yako? Si alizaliwa kwake? Nani hapana zaliwa? Matongeririen. Leino uto. Leino. Leino. One term. One term. Harambee. Harambee. Kipsigisiek chemi gaa kokas kole kimite kap Riggy G. Harambee. Harambee. Niangalie, Your Excellency, angalia mi macho. Hata nimeona mwenzako umepata, hatukutaka tueleze hiyo maneno, pengine inasemekana tunakuja tumbo. Tunakuja salamia we in one heart. We love you. We love you. Kichomin we Riggy G. Makichome? Hapana tisha sisi. Kule nyumbani ni umaskini tupu. Nyinyi afadhali wa Kikuyu. Your Excellency, Your Excellency, ninakuomba, wakati wewe unazungumza kwa TV, hata ukiwa unakasirika, usijaribu kulia. Hawa watu wataumana. Unajua baba akilia, alafu watoto waone baba analia, na usitishwe. Please, usitishwe. This world is ours. We are all human beings. Why not? Tengeneza katiba Kenya ya kuchunga mwananchi na mali yake, ya kuchunga serikali, ya kuchunga raia, ambaye inasikika kwa ulimwengu, si ya kunyanyasa. Bwana Senator, Your Excellency, sana sana, sana sana, kitu ambaye inafurahisha sisi zaidi kabisa, hata ukiambia sisi, na si kwa tumbo, ukiambia sisi tuzungumze mpaka saa 8 ya usiku. Tuliamka nyumbani saa 12 ya jioni. Jana. Hapana leo, saa 12 jana. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu vile tunapendana, tukangojeana njiani, wapi fulani, tomo ng'o, tomo ng'o, tomo ng'o, ikawa hivi. Hii si watu wa kulazimishwa.
Sana sana kitu mimi naomba wewe uweke maanani. Chunga watu wa Tigir. Vile wanapenda wewe ndio inafanya mimi niseme usilie mbele yao. Usijaribu kutoa kulia. Hapana. Wewe furahi tu. Wewe tanganya tu. Tanganya tu. Kitu ambaye tunasimamia kabisa kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Tumeleta maaspirants ambaye wanataka kugombea, kuwania kiti cha kila constituency, pengine councillor katika chama cha DCP. Ama namna gani? Komwa kounoto? Komwa kounoto? Kabla sijaendelea kidogo, nirudishie Mwenyezi Mungu asante, mama mwenye nyumba. Deputy mama. Deputy president ya wewe. Hata kama mimi nazungumza Kiswahili mbaya, wewe wacha mimi bwana. Unataka nini? Si bora tu inaingia. Kama huyu mama angekuwa mbaya, hungekuwa na mwili kama hiyo. Maana umenyanyaswa na hakuna kitu uliiba. Wakati mwingine we were told that msiende kwa Raila huko Nairobi. Nani ako kwa Raila sasa? Hebu nijibu mimi. Jibu mimi. Nani iko kwa Raila? Raila iko wapi? Raila bana iko ndani. Na alikuwa adui kama huyu. We si adui. Kama we ni adui, sisi yote ni adui. Nasikia? Kuna jambo tatu mimi nataka kuomba. Tengeneza baraza kule Tigir. Uje uombe kwa kanisa, ununuliwe goons. Sikotok, anan nee nyi? Anan nee o biikab Tigir? Anan nee? Hey. Hey. Kiptures Kiptei tuget amangen kit netakonde chelolong. Ikere, unaona, Your Excellency, wamama wa Tigir wanapenda wewe. Wako na roho ya furaha, upendo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Please, simama imara. Okoa Kenya. Hata kama mimi nakwenda ulizwa kwa nini unasema okoa Kenya, nitajibu. Nitajibu. Kuna mzee mmoja alisema siku moja, hata kama Arap Towett nekamwoe kole ndot kinomin agenge, kebe tugul abaking'urutie. Anan nee? Kwa haya machache, tengenezea sisi hii watu ni kidogo sana. Tangazia sisi, ita wazee, tukuje vile tumekuja. Wakikuyu wako pande hii, sisi yuko pande hii, tunakula pamoja. Si Wakikuyu wako Nakuru? Tunakaa mzuri. Si Chemelil iko Nakuru? Kwani umesikia tunachokoza? Sisi ni kitu kimoja tu katika Kenya. Lakini aisuru. Tuachie Mungu chekitupche. Ongebokokyi Mungu. Lastly, nina makanisa tatu, hata ingawa mwenzangu amesema AIC. Kuna kanisa ya Catholic kule Matiret ambayo inaendelea kujengwa. Kuna ya AGC yangu Ambaye inajengwa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa yale ambayo unauzia maziwa, utapatia mimi kitu kidogo tu nipeleke, nimwambie mimi natoka kwa Riggy G. Kerkei. Anan nenyi? Anan une? Thank you very much. Jina langu ni Wilson Bor. I was one day an assistant chief ya mpaka ya salamia Matiang'i na uchunge Matiang'i akuchunge. Ama namna gani? Kongoi.
Kongoi mising. Iye koromen boisiek akichek. Kolei ne boyot? Kolei kongoi. Amoe ine, amune ng'alekab gender, amoe akurin Joylin nebunu Mara Ward, sitawek Bomet. Joylin, amoe Mara Ward olimbo Narok West. Asikobit kewek olimbo Bomet. Ak omwa any tabushek chon tam oimech tugul en gaa. Ng'alekab chon alak bichon omwoe chon iko, atore en ireu, ilelen ayoe nee en ireu? Atore, mi yon so. Abore, ana otinye ng'al? Makileni pole pole, ak keribes pole pole. Karibu.
Asante sana. Your Excellency, watu wote wenye tumesanyika hapa, hamjamboni? Hamjambo? Harambee! Harambee! Sijasikia hiyo ya one term vizuri. Hebu tuwekeni sauti. Harambee! Harambee! Your Excellency, thank you so much for welcoming us. Tumeshukuru sana, tumefurahi, tumekula, tumeshiba. We are so thankful. Tumeshukuru na tumefurahi. Sisi leo tuko hapa ili tukuambie mashida zetu yenye tunapitia pale ground. Hasa sisi kina mama. Mimi kama mama wa Mara Ward, nikisimamia kina mama wote pale Mara. Sisi kila siku tunapanga arrangement ya watu wanakuja, tunawafurahia. Wakiondoka wanasema kina mama wameamua kutufunga kwa roho yao na hata wanatupea kura. Lakini maneno pale Mara Ward imechange na tumefurahi, ndio umetuita hapa tuongee. Chepyosok ko kiseretyo. Kikoseretyo chepyosochu en kila kitu. Mami ot betut nekibwote. Pale Mara sisi tulichagua viongozi, lakini hata mmoja, hakuna hata mmoja mwenye amewahi kuja kutuangalia kama sisi kina mama. Ako kingen kele echek kelelen bichu koratenech mootinwek. Anan mamwae? Anan mamwae? Yukinye kelenchech ongebir gaa, tamanab kebe. Lakini ng'o nekikoit State House? Hakuna hata mmoja amewahi fika pale State House. Sasa leo tuko hapa ni kama tuko State House. Venye tumeangalia hapa, venye tumeangalia hata hivi, venye umedecorate hapa, ni kama tuko State House. Because we were promised tutaenda pale, lakini hakuna hata siku moja tumewahi enda huko. Sisi kama kina mama wa Narok County, kikebir kura chechang, lakini yoche kibur ra ak kenai kele kitokchinigei ano. Anan mau noto? Biikab Emurua Dikirr, kina mama, thank you for your good examples. Kirokonugei ako koroborwech kit nekiyoe. Kirokonugei oborwech oret. Ako kisibi kina mama haki yenu. Ak ketonose kama sisi kina mama tufanye haki ya kina mama. Vijana kule chini. Sisi, unaona, hata mimi si mama kabisa. Lakini mimi nimeamua kutembea na akina mama, lakini kwa sababu hata mahali kuandikwa, kuajiriwa kwa kazi, unafika pale kiwanjani, unaambiwa unalipa 600,000, 700,000, na ni msichana mmoja anachaguliwa. Mbona? Anan motinye kandoinatet? Anan mami? Harambee! Harambee! Kongoi mising, Senatorial, amun kerimutwech sikenyorun. Asante sana. Kongoi mising na ufike siku moja pale kwetu Mara, alafu tuongee. Na upatane na kina mama, alafu tuongee wote. Hata mimi niko na maombi kwa mama wa hapa nyumbani. Tuko na kanisa kule nyumbani. Hiyo kanisa linajengwa na kina mama wa saba. Saa hii wameweka roofing na wamekoma hapo. Mtafikishia ujumbe sababu wazee wameomba nani? Baba. Na mimi nitaomba nani?
Ama sivyo? Ama sivyo? Sawa sawa. Thank you so much. Thank you.